Hata kama tungeshinda goli moja bado ingekuwa ni ushindi, kwa sababu goli moja ingesababisha pointi tatu muhimu. Lakini mimi nina masikitiko sana na nina malalamiko sana. Rais wa TFF kuwa mjumbe wa Coastal Union haimaanishi kwamba marefa wake wawe wanachezesha kipumbavu tu. Marefa nimeona wamechezesha kwa sababu inafikia hatua wachezaji wetu wamechezewa rafu mpaka unasubiri nini? Avunjike afe. Haya, ameumia Dennis Nkane. Hata kadi haijatolewa kwa yule mchezaji. Hao Coast ndio waliwahi kumuumiza Yannick Bangala. Arusha. Aliumia. Hakukutolewa adhabu yoyote. Viongozi wa Coast wanasema tulimsema mchezaji wetu tukamlalamikia, unamsema mchezaji, sisi tunataka tuone adhabu ambazo kama anafungiwa afungiwe tuone. Huu ni upumbavu. Umeelewa eh? Yanga wanaweka hela, haiwezekani kwa sababu yeye ni nani? Imekuwa marefa labda wanamuogopa Karia kama Mungu. Karia amekuwa nani kwenye Coast?
Ni kiongozi.
Ni kiongozi kwenye Coast. Sasa unapokuwa kiongozi baki hivyo basi, we baki tu kwamba ni kiongozi wa Coast, lakini usifikie hatua kwamba unaruhusu kuna wachezaji waumie. Kuna watu ndo maisha yao haya. Yaani Kibangala aliumia msimu unafikiri huu hapa eh?
Msimu huu ndio mechi ya kwanza.
Msimu uliokwisha. Yaani Kibangala aliumia. Wakati huo huo leo anaumia Nkane. TFF inaongea nini? Bodi ya ligi inaongea nini?
Kuna mashabiki ambao na viongozi wengine kati mashabiki wa mpira wanasema kwamba ni sehemu ya mchezo na ndio maana tunaona faulo kama hizo. Zingine wanasema labda refa hajaona labda. Kwa nini mnawataki TFF moja kwa moja? Na
tunawataki kwa sababu kiongozi wao ni mmoja miongoni, na sio yeye tu, kuna na viongozi wengine ni viongozi wa hiyo Coast Union. Umeelewa eh? Hao Coastal Union. Coast ni timu nzuri. Sio timu ya kusema ibebwe. Ni timu ambayo ina uwezo ikauwezo kupambana yenyewe na ikapata matokeo. Sio timu ya kwamba eti isubiri kubebwa na baadhi ya viongozi. Kisa Wallace Karia. Wallace Karia leo yupo, kesho ataondoka. Akishaondoka inakuwaje? Tunatamani kumuona Wallace Karia anaondoka akiwa ameacha heshima, ameweka doa nzuri, sio anaweka doa baya. Tunakaa tunamlaumu kila siku. Marefa wake wanakuwa wabovu wabovu tu, hawana faida yoyote. Sehemu ambako sio offside wananyosha offside. Sehemu ambako wachezaji wa Yanga wameumizwa mara ngapi? Wallace Karia ameongea nani, wao marefa wamefanya nini? Kuna adhabu gani ambayo imefanywa? Amechezewa Aucho mara ngapi? Mara kibao Aucho ameumizwa, lakini hakuna kitu chochote kilichofanyika kwa marefa. Refa hakuonyesha chochote, hakufanya adhabu yoyote. Unategemea kitu gani?
Haji, unaona kuna hujuma ambazo zinafanya kwa timu yenu ya Yanga labda?
Ya, nilikuwa ni mipango na mimi namshukuru sana Nabi kitendo cha kumtoa nani Mayele, kumtoa Aucho, kumtoa Bangala, wangeweza kuumia na wangeweza kupata hata kadi nyekundu.
Mayele.
Wasingeshindwa hao marefa kutoa kadi nyekundu. Alafu kumbuka sisi tuna mechi ngumu. Nafurahi pia kuona hata Morrison ya kukaa hata kwenye bench. Nabi ana akili nyingi sana.
Kuna mechi tarehe 25.
Mzunguko wa pili umeanza, wananchi bado mnaongoza kwa pointi za kutosha. Simba nao sasa hivi wako vizuri japokuwa mmewazidi baadhi ya pointi za kutosha pia. Unauzungumziaje ushindi huu wa leo na wapinzani wenu wa Simba, kwa sababu na wenyewe wako vizuri kwa wakati huu pia?
Kabla sijazungumzia ushindi wa leo, bado tuendelee kukaa na hawa hawa marefa. Ni marefa ambao hawajui mpira, na ndio maana marefa wetu wanabaki hapo hapo. Habari za kwamba Yanga inacheza kwa jitihada zake binafsi, ina uwezo, yani inapambana yenyewe. Hakuna muda ambao mchezaji unaona kabisa analindwa na refa. Hakuna mchezaji anachezewa rafu mwingine akatishwa, refa akasema kwamba wewe usifanye hiki, ukirudia na nitakuadhibu. Sisi tutaendelea kupambana hivi hivi. Basi kama wao wanachokihitaji ni nini? Tushuke daraja. Tushuke daraja ndio labda ndio furaha yao.
Kuna haja labda Tanzania labda kutuletea labda VAR labda ifanye kazi yake.
Hakuna cha VAR, hakuna cha nini. Siku moja waletwe. Mimi natamani tajiri mmoja ajitokeze aseme hivi, naleta marefa kutoka Rwanda tu au Kenya tu, alete marefa waje wakae wachezeshe hapa mechi mbili tu au tano.
Ligi ya Tanzania.
Waje wachezeshe, ya walipwe vizuri, hapo watu wengine waone kwamba hamkulipwa, hamkuchezesha kwa sababu nyinyi hivi. Na natamani rais wa TFF atakayekuja Arudi akae na TAKUKURU vizuri, ajaribu kuzungumza na marefa wote waliochezesha hizi mechi. Mechi zote zilizowahi kuchezeshwa hizi. Wawaangalie marefa hawa wakoje, kuna nini kimepita? Hakuna miamala ambayo imepita, hakuna taarifa ambazo waliwahi kupewa wakafanya kitu moja mbili tatu. Wachunguliwe hawa watu.
Mboto, kwa kipi ambacho unakiona wewe ni marefa kwamba kuna hizo tuhumu unazosema wewe, inawezekana kuna pesa ambazo zinatolewa ama ni uwezo wao umeishia hapo?
Hapana, marefa ni wazuri, wana uwezo wa kuchezesha vizuri tu, lakini wana upuuzi ambao upo. Kama hivi unajua leo hadi unaona hiyo gari imekaa hapo, hiyo ambulance iko hapo kwa ajili ya kumsubiria Dennis Nkane. Dennis Nkane ana umri mdogo sana. Leo anakuja kuumia kwa alafu refa unashindwa hata kumlinda. Eh? Okay, wanatakiwa wajitambue, watambue kuhusu hilo jambo kwamba unapokaa na Yanga basi uhakikishe hivi. Tufungwe, sisi tuko radhi tufungwe. Mchezo una matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Lakini tushinde kwa uwezo wetu, tudraw kwa uwezo wetu, tufungwe kwa uwezo wetu, tuseme yes, leo tumefungwa. Tulifungwa na EF. Mimi nilizungumza na nikasema kabisa katika timu ambazo timu kubwa Tanzania kutoka Yanga inakuja EF. Niliwahi kuzungumza hilo neno kwa sababu ndio timu iliyoweza kuifunga Yanga ambayo ilikuwa na unbeaten 49.
Na walifunga kiuhalali.
Tumefungwa kiuhalali, yani ukitazama ni uwezo. Wametufunga, yani wametushinda, yani unaona kabisa yani wanapambana EF. Kama wameahidiwa hela, ni wameahidiwa hela wao. Mkiwafunga Yanga tutawapa hiki. Hiyo ni haki yao. Leo hata Coast wakiambiwa kwamba mkiwafunga Yanga tutawapeni pesa hii, lakini sio refa, hakikisha Yanga ashindi, tutakupa kiasi hiki. Hiyo ni mbaya bro. Umeelewa eh? Yani kama viongozi wa Yanga siku moja Hersi ni Muislamu, siku moja akiamua kusema anasoma Halal Badil, watakufa watu wengi sana.
Marefali.
Na natamani nione kama itashindikana hata pesa mimi nitaongeza.
Marefali.
Hersi asome, sio marefali tu. Mpumbavu yoyote aliyeweza kuhusika katika kuihujumu Yanga afe. Yani katika kunuia unaweka tena afe, lakini afe vibaya.
Unataka kuniambia mashabiki wangu mtaka muandae dua kule?
Isomwe tu Halal Badil bwana, kwa ajili ya mtu anayekuonea. Halal Badil ipo kwa ajili ya watu wanaonewa. Eh? Ifanyike hivyo. Sisi tunakaa tunapambana hivi. Yanga kama itafungwa ifungwe, lakini kwa uwezo. Yani kihalali tumefungwa na EF, mimi nafurahi kwamba EF wamepambana, kama waliahidiwa hela wao wamepambana, wametupiga kitu, basi maisha yameenda. Mimi nimefurahi, naona kabisa kwamba hao watu wamepambana, wanatamani kutoka pale chini waende juu. Eh? Lakini tunakaa leo timu Coast ni timu kubwa. Matokeo yake kwanza hata jezi zao, jezi ni nyeupe, lakini iangalie mtu anayewafulia jezi. Jezi zimefikia hatua ya kufubaa. Eh? Jezi zimetoka kwenye ile rangi nyeupe imekuja sasa kwenye rangi inakwenda kwenye rangi ya inakwenda kwenye rangi yani kuna rangi naweza nikazisema hapa hapo ikawa mbaya kidogo. Umenielewa? Kuna udhurungi, unaijua rangi ya udhurungi?
Udhurungi.
Udhurungi ile pale ni udhurungi. Kwa hiyo anayewafulia Bi Mwantumu, yule mama anauza vitumbua pale barabara ya sita. Bi Mwantumu anauza vitumbua barabara ya sita, ndio anayefua hizo jezi na ndio maana zimepauka, zimefikia hatua hiyo. Kwa hiyo kwa nini msipambane kupata jezi safi, mpya, nyeupe? Mnaenda kuhangaika ku deal na marefa. Nini maana yake?
Mboto, mimi nikupe pole na pia hongera pia kwa sababu japokuwa umesema marefa leo amechezea kidogo sio vile ambavyo mtarajia, lakini mmeshinda katika mchezo wa leo. Hilo nikupe hongera pia na pole pia.
Asante sana.
Tuzungumzie sasa matokeo haya leo yana maana gani hasa sasa?
Sisi tuna timu nzuri na tumecheza hivyo, tumefunga na hii ndo tumeanza unbeaten. Kama tulivyokwenda ile pale tulikuwa saizi yani kukosa EF.
Nyingine tena.
Leo ilikuwa tunaendelea kuhesabu ingekuwa 50 na.
50 na.
Umenielewa eh? Kwa hiyo leo tunakwenda namna hii na Fiston Kalala Mayele amefanya hichi alichokifanya na ana magoli amemzidi anayemfuata ni magoli 3. Kwa hiyo tayari kwamba Fiston Kalala Mayele yuko juu na tulisema kabisa kwamba Mayele apambane kuhakikisha anatangulia kwa magoli mengi zaidi, sio kama yale ya mchongo ambayo kipindi kile iliwekwa mpaka group la WhatsApp kuwekwa kwa wachezaji wa Tanzania ili mradi kuhakikisha kwamba Fiston Mayele afiki popote. Wachezaji wa Tanzania wakawa na group lao la WhatsApp na walikaa ili kumkandamiza Fiston Kalala Mayele, na walikuwepo hadi baadhi ya wachezaji wa Yanga, na ndio maana wakaondolewa. Yeah.
Sawa, tupongeze kwenye hilo. Simba na yenyewe sasa hivi wako vizuri,
Sio Simba, sema Makolo.
Sema Makolo, sio Simba. Simba dada.
Wekundu wa Msimbazi.
Makolo.
Kwa nini unaita Makolo?
Ni makolo, makolo. Makolo kocho, yani wana makolokolo yani mwilini. Timu Costa, timu Costa, timu makolokolo, timu haieleweki, timu haijulikani. Alafu kuna tukio moja kubwa sana kwenye hii dirisha dogo hili litafanyika na watapigana wauane. Hiyo ninakuwa pia. Watapigana wauane. Tukija kuchukua sisi kuna mchezaji tunamchukua, watapigana wauane.
Mnamtaka pale Simba.
Hatumtaki pale Simba, alishaondokaga Simba.
Huyo mtu yuko nchi nyingine sasa hivi, lakini anarudi, anakuja Yanga.
Miquissone.
Sio Miquissone, wala sio Miquissone, isipokuwa tu ni hivyo. Na lakini pia napenda kuambia, unamwona yule Faisal Salum alichozidiwa Faisal Salum na Clatous Chota Chama, komwe tu.
Komwe.
Komwe ndo limezidi kumzidi nani Faisal Salum. Zaidi ya komwe hana jingine.
Lakini kwenye assist anaongoza Chama.
Chama aongoze assist hata masista. Akakae tu aka-assist. Yeye akakae na masista wazungumze vizuri sana na watafanya wanachokifanya.
Kuna taarifa pia Azam FC wanamtaka Faisal.
Faisal ni vizuri akichukuliwa na Azam, alichukuliwa Dumayo. Lakini unapomuona mchezaji anang'aa pale, anang'aa kwa sababu kuna watu wamekaa pembeni yake. Frank Dumayo aliondoka Yanga akaenda akacheza Azam. Aliondoka akiwa mzuri sana, lakini alienda akakutana na watu ambao hawawezi kumchezesha. Kwa hiyo hata akiondoka Faisal, mimi namsihi kama atataka kuondoka aondoke, aende akacheze Azam, lakini akumbuke kabisa watu watakaoenda kukutana nao kule sio watu waliowaacha huku. Yeah, na ni heri ubaki Yanga, ubaki kuwa mfalme kuliko ni kwenda sehemu nyingine ukabaki ukaenda kuwa mtumwa. Yeah.
Mboto, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, umezungumza mambo mengi sana. Lipi ambalo tamani waambie mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga nawaambia kwamba kwanza tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tunajitokeza kwa nguvu kubwa sana uwanjani. Tujitokeze hata tukiambiwa mechi saa 7 mchana. Juzi tumeona na nimefurahi pia kusikia meneja wa uwanja ametimuliwa, kuwekwa manguzo nguzo yale. Huu uwanja sio wa matamasha. Huu uwanja haupo kwa sababu ya matamasha, na kama utaweka basi hakikisha hizo nguzo zikae kushoto ama kulia. John Pombe Joseph Magufuli alipofanya kampeni katika huu uwanja aliweka kwenye hili goli la kusini nyuma ndio aliweka stage yake, ina maana haukusumbua. Kuna yule Nurdin Kishki ana matamasha yake ya dini, anafanyaga matamasha ya dini, anaweka kule kule hadi stab hivi. Watu wawe wakali, Wawe makini.
Wawe makini.
Yule jamaa kaondoka ni hivyo. Na kingine na wakumbusha wanayanga wote, Makolo watake wasitake, wapige wasipopiga, shauri yao. Kuna kupiga kura kumpigia Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele anapigiwa kura mchezaji bora Kongo kule kwao kule. Kuna tuzo. Makolo anacheza jioni, ile stage ilikuwa haijatolewa lakini haijawa disturb mashabiki popote pale. Si unanielewa? Lakini hii stage safari hii huyu kiongozi wa uwanja ameshindwa kujitambua. Anachukua nani unaweka pale. Yaani yule alitakiwa kwanza wakati anatim